Haya, ODM, ODM, sema tuko tayari. ODM, ODM. Baba, karibu hapa Migori County na Suna East kwa mambo ya bado saa hii ungesikia risasi nalia hapa tu barabarani, tungepambana na yeye tu. Sasa baba, karibu sana hapa Migori, ni pali, ni bedroom yako hapa ni ODM na hapa tutakaa kwa ODM. Jana mimi nilikuwa bunge siku ya Thursday, kama mimi naingia ndani, nilikutana na waheshimiwa kutoka Migori hapa ambayo walisema wameenda kutafuta maendeleo. Nikauliza hawa, ehe, umepata nini? Kila mtu anapanua mdomo namna hii inapiga hewa. Nikauliza hawa, sasa tufanye namna gani? Kwanza mmoja, sitaki kutaja jina, yeye ameniambia yeye hajatoka kwa chama, yeye bado yuko kwa chama. Nimeuliza huko kwa chama namna gani, na ulisema unaenda upande mwingine. So pale watu wameenda watarudi tu, kwa sababu hakuna kitu ambayo iko pale. Wameenda kwa kiwanja ambaye haina mazao. Sasa baba, sisi tunataka tufanye kama watu ya ODM hapa. Sisi tunapata maendeleo kwa sababu maendeleo inafanywa, budget ambayo inatengeneza maendeleo hapa Kenya inatengenezwa ndani ya bunge, haitengenezi State House. Kila kaunti ya hapa Nyanza kuna mtu anatuwakilisha ndani ya budget, na hapo ndio watu wanagawa pesa ya maendeleo. Huko Kisumu tuko na mwakilishi ndani ya bunge, mimi niliweka hawa kama whip. Tuko na huko Siaya tuko na mtu Alego Usonga MP Tandi. Kisumu tuko na Ruth. Hapa Homa Bay tuko na wawili nafikiri, mama Millie Odhiambo ndi peke yake, na hapa Migori tuko na Masara ako kwa hiyo budget committee. Sisi tutatafuta budget committee ndani ya, I mean, maendeleo ndani ya bunge. Kuna haja ya kwenda kutembelea Ruto ili upate maendeleo? Maendeleo gani iko nayo? Na maendeleo iko kwa county na iko kwa bunge kwa pitia budget. Wale wabunge ambaye mimi nataka kuhakikishia nyinyi, wale wabunge wenzetu ambaye wanatoka ng'ambo hiyo walikuwa kwa budget committee bunge ambayo ilikwisha. Ile maendeleo walifanya ile ilipita, hawatafanya mwaka hii, kwa sababu tuliongoa hawa kama meno wakati tumeona wanatembea tembea hivi hivi. Niliambia hawezi kuwa kwa budget committee, mwende nyumbani. Jambo la mwisho, sisi kama viongozi hapa Migori tunataka tufanye pamoja, hatutaki kelele. Tutafanya pamoja tukiwa na governor, senator, women rep na wabunge yote. Kila mtu hapa anajua kazi yake. Wakati tulifanya application ya kuchaguliwa, kila mtu alijua anataka kazi gani. Mimi nilijua nataka kazi ya Suna East. Tumeelewana? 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 MCA anajua kazi yake, mbunge anajua kazi yake, governor anajua kazi yake. So tutafanya pamoja, lakini kuna wengine ambaye sasa wanataka kuleta mfurutano ndani ya viongozi ili yeye aonekane ako karibu na mbunge ama ako karibu na gavana. Hiyo tuliona kwa serikali ya Obado, tutakulima kama miwa ambaye hajaiva, utaona hapa town. Hapana lete sisi uporojo hapa town. Kila mtu lazima afanye kazi ya na kila mtu aheshimike kwa kazi ya. Lazima tuheshimu gavana kama kiongozi yetu, yeye ndio gavana yetu. Na hapa tusidanganyane, hakuna mtu amepigania Ochilo Ayacko kushinda mimi. Iko? Hebu inua mkono juu nione kama mtu iko. Mimi nilipigana na Obado kama na bim kila usiku na mchana hapa town. Hapa town haikuwa inapitika tukiwa na Ochilo. Si namna hiyo? Sasa kama mtu anataka kusimama gavana, mimi natangaza hapa kwa sababu mimi ndiyo mkubwa ya ODM ndani ya hii county. Vacancy ya governor ni 2032. 2027 hakuna vacancy. Hakuna vacancy. Tumeelewana? 2027 Mungu akitupatia hai na usalama hakuna vacancy. Lakini 2032 pap ni nono. Kiwanja iko bure. Mtu yeyote ambaye anataka kusimama na mimi nahakikishia nyinyi vile tulisupport Ochilo Ayacko 2022 ndio tutasupport moja yetu hapa na atakuwa gavana. Sawa sawa? Tutasupport vile tulisupport hapa. Lakini sasa saa hii Hatutaki kuharibu wakati wa wananchi kupata maendeleo. Sasa tunapigana hapa ndani ya town, tunapigana huko sijui wapi. Hiyo sisi sasa ni wazee. Sasa tumekuwa kansila miaka 10, mjumbe miaka 15, sio sasa sisi ni mzee. Sasa hii angalia nywele yangu yote nyeupe. Wakati baba alinichukua akaniweka kwa siasa, nilikuwa kijana mdogo sana. Akaniweka kansila. Sasa hii mimi mzee namna hii naweza pigana hapa ndani ya town tena kama zamani? Vita lazima iishe kwa Obado. Tumeelewana? Vita lazima iishe kwa nani? Hatuwezi kuwa na vita ingine hapa Migori. Na hiyo ni by order nimetoa. Kwanza mimi ndio mkubwa ya wabunge. Mbunge yeyote ambaye atalete fujo nitachukua hatua kwake. Hatua kali sana. Nitatoa kwa komiti yote ya bunge, atakaa kando. Lakini wale wafanyakazi ya gavana pia lazima waheshimu wabunge. Sio tumendi kweli? Sio ni kweli? Sasa nisiendelee na zaidi ya hiyo. Wacha nilete wabunge wasalimie dakika moja moja, dakika moja moja. Nataka kuanza na mbunge ya Suna West, Peter Francis Kamasara Nyakwar Otuoma.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunashukuru Mungu uko hai.
Kwa majina ni Florence Gichuki, Managing Director, Engineers Land and Properties Limited. Nawakaribisha nyote kwa sherehe yetu ya kuwakabidhi wateja wetu zaidi ya title deeds 300 kati ya miradi yetu 13 hapa Nakuru County. Nasihi waliowekeza nasi tuungane pamoja tarehe 16 Disemba mwaka huu pale Nakuru Athletic Club ama NAC Nakuru Town. Karibuni Engineers Land and Properties and secure your future with us.
Engineers Land and Properties Limited. Secure your future.